Karibu upate elimu ya Biblia ili ukue kiroho. Tafadhali usisahau ku'subscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.
Bwana Yesu asifiwe, na tumaini hujambo popote pale ulipo, na karibu sana ile ambao umekuwa ukitufuatilia mara zote ili kupata mafundisho mbalimbali neno la Mungu, lakini zaidi sasa tukijifunza kuhusiana na masuala ya familia, ndoa na malezi ya watoto. Karibu sana, ni siku nyingine tena tuweze keti pamoja tuzungumze mambo mbalimbali, kupata nafasi ya kujifunza kuhusiana na ndoa. Leo tunakwenda kuangaza kanuni tatu za ndoa ya Kikristo. Ni zipi hizo? Basi jambo muhimu ni wewe kuketi pamoja nasi, lakini usisahau kwenda kutufuatilia, lakini vile vile kushare na watu wengine, ku'subscribe, kulike, kucomment ili watu wengine pia waendelee kujifunza kuhusiana na mafundisho haya ambayo tunayo. Na hii leo niko hapa na mchungaji Dr. Enock Mlyuka ambaye mara kadhaa mara zote pia amekuwa hapa akipaza sauti yake ili kutoa mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu ili kuionya jamii, lakini vile vile kuelekeza katika msingi ambao unatakiwa ili basi tuweze kupata jamii iliyo bora. Karibu sana tuweze kuwa pamoja hadi tamati. Na kanuni tatu moja kwa moja ni kufanyika kwa mwili mmoja. Na Dokta amekuwa na tafsiri tofauti tofauti, kila watu wamekuwa wakitafsiri kwa namna yao ya watu kufanyika kuwa mwili mmoja.
Mwili mmoja.
Mwili mmoja maana yake nini? Yaani kuna tafsiri nyingi, na wakati mwingine vijana wamekuwa hawaelewi wao wenyewe kwamba tafsiri sasa ya ukweli ni ipi. Hebu tuambie Dokta leo kwamba neno la Mungu liposema kuwa mwili mmoja maana yake nini?
Very good. Swali zuri. Kwa Kiingereza nasema one self. Au oneness. Inatumika zaidi oneness, neno oneness, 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 oneness. Watakuwa mwili mmoja ina maana zifuatazo. Kwanza ni neno linalosisitiza kwamba hawa wanandoa sasa meacha, wameambatana, wakaishi pamoja kwa umoja. Kuna watu wako pamoja lakini hawana umoja. Narudia tena, kuna watu wako pamoja lakini hawana umoja.
Ndio. Umoja.
Watakuwa mwili mmoja inasisitiza ninyi ni wanandoa, muishi pamoja kwa umoja. Ndio maana kuwa mwili mmoja. La pili ni neno linalohusu undani sana wa maisha ya hawa watu wawili.
Ndio.
Ni swala la kihisia, la kihisia. Mmeacha, mmeambatana ninyi kama wanandoa, sasa ninyi ni mwili mmoja. Maana yake kila mmoja ni sehemu ya nafsi ya mwenzake, na kwa msingi huo kila mmoja anapaswa kujali hisia za mwenzake.
Ndio.
Kuna swala la hisia, kuna swala la nafsi. Hawa watu ni mwili mmoja, kila mmoja ni sehemu ya nafsi ya mwenzake, yaani kila mmoja aguswe na kuumia kwa mwenzake, aguswe na kufurahi kwa mwenzake. Jali hisia za mwenzi wako. Wanandoa waishi pamoja kwa umoja.
Ndio.
Chochote walichonacho ni chao. Ni neno linaloondoa ubinafsi katika ndoa. Ubinafsi ni adui mkubwa wa ndoa. Watakuwa mwili mmoja, chochote walicho nacho ni chao. Msamiati unabadilika pale, mimi inakuwa sisi, changu inakuwa chetu, langu letu. Ndio kanuni ya ndoa ya Kikristo. Hata kama kuna vitu ulivipata kabla hujaingia, lakini mradi mmeoana, vile vitu vinakuwa ni vyao wote.
Ndio. Ndio.
Yaani hiyo ndio kanuni ya ndoa ya Kikristo. Hayo ndio madai ya ndoa ya Kikristo. Umekubali kuoa, umekubali kuolewa, haijalishi una mali kiasi gani, una vitu kiasi gani, mradi una ndoa ya Kikristo. Kanuni ya kuwa mwili mmoja inadai wanandoa wafahamu hata walivyo navyo ni vyao wote, watoto ni wao wote, mali walizonazo ni zao wote. Ndiyo kanuni ya kuwa mwili mmoja inavyotaka. Lakini la mwisho ni swala linalohusiana na Tendo la ndoa. Unapokuwa mwili mmoja, mwili wangu ni mwili wako, mwili wako mwili wangu, mwili wa mke wangu ni wangu na mwili wangu ni wake. Mimi ndio ninamvulia nguo kwa uhuru wote na yeye ananivulia nguo kwa uhuru wote. Watu walio mwili mmoja hawataki kuoneana aibu katika miili yao.
Ndio.
Yaani utashangaa wewe ni mama eti unasubiri baba atoke kidogo ndio uvue nguo uvae nguo. Wewe ni baba unasubiri mama atoke ndio uvue nguo. Mwili ni wenu, kuwa mwili moja, ondoa aibu. Hakuna aibu hapo kwa mume na mke. Ninyi ni mwili mmoja, nyama nyama, mifupa mifupa. Ninyi ni wamoja. Kwa hiyo mimi ninapoona mwili wangu, ninapomuona na mke wangu anaponiona mimi na mimi ninapomuona yeye, ananiona mimi ni mwenzake. Mimi auone mwili wangu ni wa kwake, na ana wajibu wa kutunza.
Ndio.
Ni mwili wa mwenzangu ule, na kuna nafsi, kuna roho, nina wajibu wa kutunza. Sipaswi kumuumiza, sipaswi kumjeruhi.
Ndio.
Sikuoa nimuumize, sikuolewa naye ili anijeruhi, lakini na mimi siko ili kumuumiza.
Ndio. Ndio.
Mwili mmoja inatengeneza umoja katika safari ya maisha.
Ndio.
Wanandoa wanapewa kanuni ya kunia mamoja na kuwa na mwelekeo mmoja katika maisha. Ni hatari wanandoa, kila mmoja na mwelekeo wake, kila mmoja na mambo yake. Huyu anafikiria kiwanja, huyu anafikiria kununua gari, huyu anafikiria anasa, huyu anafikiria mambo ya maendeleo, huyu anawaza kuwa na watoto 6, huyu anawaza watoto 2.
Ndio.
Hawafiki mbali watu wa namna hiyo, lazima watavurugana tu. Nia moja, mwelekeo mmoja, waimbe wimbo mmoja. Na hapo ndipo mtihani wa watu wengi. Wako watu wana migogoro kwenye ndoa kwa sababu hawana nia moja, hawana mwelekeo mmoja, wako kwenye nyumba moja, hawana umoja. Hiyo siyo ndoa ya Kikristo. Na watu wakiona hawawezi kuzizingatia kanuni hii, ni heri mtu asiingie kwenye ndoa, abaki na maisha yake anayoyataka, kuliko aingie kwenye ndoa alafu awe kivuruge.
Ndio.
Ndoa hii Mungu aliyoanzisha ni zawadi, na kila mmoja na wajibu wa kutunza huo utakatifu wa hiyo ndoa kwa kauli zetu na kwa matendo yetu. Kwa hiyo kanuni hizi tatu: kuacha, kuambatana, kuwa mwili mmoja, ndiyo zinazosimika furaha ya ndoa, amani ya ndoa, utulivu wa ndoa. Kinyume na hapo ni majanga.
Basi neno lako kwa mtazamaji wetu wakati tunahitimisha.
Nashukuru kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupa kibali cha kuachilia haya. Sisi ni vyombo tu vya Mungu, tunawasilisha yale Mungu ambayo ametamani tuwasilishe kwa watu kwa ajili ya kupokeza maarifa, kwa sababu watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Basi wewe mtazamaji na msikilizaji, niseme tu kwamba kama unatamani kuingia kwenye ndoa, wewe ni kijana, lakini na wewe uliyeingia kwenye ndoa, zingatia kanuni hizo tatu za ndoa ili uwe salama. Na haya yote kwa nguvu na uwezo wetu hatuwezi. Tunamhitaji sana Mungu.
Ndio.
Tumtangulize Mungu katika kila jambo ili atusaidie hata yale tunayoona ni magumu, Mungu akayafanye kuwa mepesi. Mungu akubariki sana.
Amina. Dr. barikiwe sana. Na nafurahi kwamba yako mengi ambayo tumejifunza kwa kweli.
Amen. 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 Amen.
Nikushukuru sana yule ambaye tumekuwa pamoja tangu mwanzo hadi tamati mwa kipindi hiki cha leo. Nimekuwa hapa na mchungaji Dr. Enock Mlyuka nikitumaini kwamba yako mengi ambayo umejifunza. Sasa ni vizuri sana pia ukishiriki na mwingine masomo haya na vipindi hivi ili aweze naye pia kujifunza hasa mambo nyeti kabisa na muhimu yanayohusu taasisi ya ndoa. Kwa niaba ya mtumishi wa Mungu, mimi naitwa Tito Isaya. Hadi wakati mwingine katika kipindi kingine, Mungu akubariki sana na endelea kuwa pamoja nasi na ukifuatia vipindi vyetu ambavyo vinakuwa vinaendelea hapa.
Tafadhali usisahau ku'subscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.